Wakati Dea anaendelea kutengenezewa ya kwake, basi tuonyeshe kama kweli unahitaji hiyo cocktail. Tuonyeshe wewe professional.
Aguse guse.
Unahitaji kweli au tuendelee na shughuli zetu tuachane na wewe?
Gusa gusa. Afu ujue uzuri wa hivi vitu hivi, hata ukikaa sehemu kidogo unaheshimika ujue.
Eh? Ndio.
Ukipiga macocktail hata ukikaa sehemu mara mademu kama wanasogea sogea hivi. Ujue nikizungumzia mambo ya mademu, kuna lawama nimepata kidogo, watu wanamlalamikia bwana kakaangu Ray is the greatest.
Kwamba
Mbona atoe wasanii wapi wa kiume, anatoa wasanii wapi wa kike tu. Hiyo nalifuatilia.
bwana, wananchi mna mambo haya bwana.
Eti Ray kila msanii ambaye anamtoa underground ni wa kike. Nikamwambia ah jamani kakaangu Ray is the greatest bwana, bado anachekesha.
Nyeusho.
Hadi Chuchu kaliongelea, Chuchu yule ambaye kazana majani kaliongelea mzee. Kwa mimi nitaendelea kulifuatilia wakati ninavyosikia sikia kuhusu ule Shilole na ule mpiga picha, si mama mambo ya mimba, ila mimba haiwezi kuwa haraka hivyo. Kama ikiwa haraka hivyo mimi nitahitaji DNA.
Amini.
Kwa sababu mapenzi hayana muda mrefu.
Kwa sababu haiwezekani mambo haya. Amini mwanangu.
Bwana, ila hata kama muda mrefu mimba haijui, inawezekana kwa sababu mimba ni siku moja.
Umesikia lakini issue ambayo ile amepata S2Kizzy na wanaye studio.
Bana, mimi nimelisikia lile swala na limenisikitisha kwa sababu watu wamezalilishwa.
Eh?
Umeona bwana mzee wangu watu bana noma watu wamepigika.
Nasema ujue tunavyoenda sasa hivi inakuwa kama ile.
Sasa mzee wangu kama sasa nakumbuka kama vita hivi.
Lakini mbona kama mimi nahisi kama kuna vitu fulani hivi, maana kama sio vitu vya kawaida ujue.
Hiyo sio kawaida. Hiyo ujue kuna vitu vingine ujue kwa sababu huyo S2Kizzy inabidi naye ajichekeche.
Eh?
Unajua zile. Mambo haya hayajagijagi tu. Unakuta hapa kuna sababu nyuma. Umeona bwana huku kuna mabifu ambayo sisi hatuelewi. Lakini sisi tukielezewa kipicha ya mtandao tunaona tu kwamba labda mtu namna gani, lakini hili ni jambo la kufuatiliwa na uzuri jambo lipo kwenye mamlaka husika.
Na nimeona serikali imefanya jambo haraka sana na wengi walikuwa hawakutegemea kitu kama hicho.
Basi ndo sasa
Kwa sababu kumuona mtu wa serikali anafika, msemaji wa serikali anafika kwenye studio ya S2Kizzy Caesar.
hata msemaji mkuu, ujue msemaji bwana sio mchezo. Alafu ujue msemaji mkuu wa serikali akija manake amekuja kwa niaba ya rais.
Unajua sio jambo dogo eh? Hiyo inaenda kunipa ishara ya sanaa na kwa kitu rasmi sasa.
Mziki unaheshimika na mziki kama sekta.
Maana muda mrefu watu walikuwa wakipigana hii kuona yaani sanaa itambulike kama ajira rasmi, sio kwamba tu mchongo wa bahati mbaya.
Inaona kama kitu oya oya. Sasa hiyo imeleta mwangaza.
Umeelewa eh?
Pengine mtu anapopata matatizo na ndo pengine anapoleta riziki pia kwa watu wengine na kujulikana kutambulika. Kwa sababu baada hapo mimi naamini hata Mheshimiwa Rais itakuwa kweli swala amelisikia, kwa sababu mpaka msemaji anaibuka, ujue president mwenyewe anajua utaratibu, lakini bwana walofanya sio vizuri.
Mambo ya kufa kufana, au sio? Of course. Hasabu serikali ishaingia kati, nadhani kila kitu kitakwenda sawa. Pole sana kwa S2Kizzy. Hizi ni pole kutoka EastAfricaTV Friday Night Live.
Kabisa, kabisa mzee wangu.
Tunajua ni kijana ambaye unafanya kazi nzuri, unatengeneza muziki nzuri.
Sana.
Kama sisi tunacheza muziki wa vijana hapa Tanzania, tunaamini utaendelea kuproduce kazi nyingine kali zaidi, au sio?
Ndio shughuli yetu. Wala isimkatishe tamaa, labda akaona namna hivi hivi hizi changamoto ndogo ndogo.
Ice Boy kuna timu yake, na ukumbuke pia tunaendelea kupata cocktail pale, tuko na konyagi. Umeona meza yetu ilivyopendeza.
Jamaa niwekee nyagi kidogo.
Hatari baba.
Bana, Ibiza.
Bwana mwekee kidogo. Ibiza boy.
Ibiza boy, umemsikia Ice Boy chaguo lake?
Chezesha mchongo.
Kidogo piga kidogo.
Mpigie nyagi, aiweke ile ya kutosha, ile strong yenyewe ama kiasi chake hapa.
Kiasi kiasi.
Baba, mpimie kiasi chake, mpatie hapa na glasi yake aweze kufurahi.
Maisha hiyo. Hadi nyinyi mtakunywa tu watengi, wewe msijali. Hii hapo juu hii.
Naona uko na timu yako mzee wangu.
Yeah, ebane, kama unavyojua Ice Boy sio mnyonge. Niko na Elifire designer namba 1 Tanzania.
Elifire.
Katoka kuwavalisha wa Nigeria juzi Joy Boy, Saz, sijui nani wote wamevaa juzi nguo za Elifire, Singer sijui nani. Niko na producer Genius Genie.
Naomba mic.
Ni producer alopiga ngoma zangu nyingi, ngoma za Dogo Janja, pia ni producer wa Dogo Janja. Leo ana video yake naye kaja kuonyesha.
Genius boy.
Mimi mwenyewe nimekuja kutambulisha ujio wa EP yangu na video moja ambayo inabeba EP na kutambulisha.
Nice one.
Yeah, Elifire naye kaja kuonyesha unyama wake, that's life.
Elie, naona kazi zako zinazungumzwa sana lakini kama hatukuoni, yani wewe kazi inasema ni kitu kizuri kwa
Yes, sir, bro.
Yeah.
sababu kuna wakati nilikuwa naambia washikaji inabidi kazi kuzungumze.
Sio
Wewe mbona unaongea
Yeah.
uzungumzie kazi.
sana afu uonekane.
Yeah.
Yeah man.
Lakini pia upole wako umekuwa issue sana sababu tunaona kina Noel kina nani wanaenda kelele za kutosha, lakini watu hawaoni ukifanya chochote.
Kelele nyingi, yeah. Sure.
Ana eka eka.
Na nikitajiwa kazi ulizofanya ama umefanya na wasanii ambao unaona kabisa kulikuwa
Yeah.
Wakubwa.
na haja ya kupata neno kutoka kwako. Kwa nini unaenda na style hiyo?
Natamani pia watu wajue zaidi kazi zangu, lakini sema kwa sababu ya utofauti wa kazi zangu, hiyo inatokana na kuto kuzungumziwa sana kutokana na utofauti, na kwa sababu ni kazi ambayo ni vitu ambavyo nimevianzisha mimi mwenyewe, ni unique ambao haukuwepo.
Ni upcoming pia.
Kina Noel unakuta wanadili na suti, ndio maana wanajulikana sana. Ni suti zile, lakini mimi nadili na vintage. So nimeanzisha kitu ambacho kinaitwa vintage, kwa hiyo kinajulikana taratibu.
Vintage ndio nini?
Vintage ni nguo ambazo zina rangi lakini rangi zake zimepoa. Mfano kama hiyo sweta ya Ice Boy ni njano au hicho kitu ulichokalia wewe, hiyo ni vintage.
Sio nguo za dukani yani. Umeona nguo nilizovaa mimi hamna hata nguo moja ambayo imeandikwa hapa ni vintage.
Yeah. Yaani hizi ni vintage, maana yake rangi zimepoa, alafu ni nguo unique.
Umeona maua haya, maua haya, viatu.
Mambo yangu hayo.
Yeah. Kapewise mwenyewe leo amepita pale.
Bwana, leo nilipita kidogo.
Kapita, si unaona amevaa coats.
Sema
Yaani
Ah, umeshughulika hapo.
sababu bila ruhusa yangu na deni limeisha.
basi nimekusamehe.
Ile deni lilobaki limeisha.
Nimekusamehe. Kwa hiyo ndio hivyo, yani ni vitu ambavyo hata naona hapa ni vintage.
Yeah.
Pale ni vintage, yani vitu ambavyo havijawaka sana.
Everything is vintage, yeah.
Tungekuta labda hii kala imekuwa ni nyekundu too much, tusingepata picha nzuri.
Kweli. Sasa wewe mambo umeyajulia, umeenda shule ukaenda.
Sasa hiki kitu nilikuwa naingia sana Google. Kuna siku niliingia nikaangalia vintage, maana ya vintage, kwa sababu nilikuwa nakutana na colors zile maua nje huko wanasema vintage vintage, unajua Nikakutana na sahani zilikuwa zina rangi tofauti tofauti. Sasa kasema hizi sahani ndo vintage. Yaani unajua unaweza ukachukua lile nanila yale madude yanakuaga sana beach ya konokono yale, likiwa jeupe unaweza ukadondoshia dondoshia rangi. Ndo test ya kwanza niliyofanya mimi baada ya kuona yale maua kwenye sahani na nikazipenda.
Okay.
Nilifanya test ndo nikaihamishia kwenye nguo, shati.
All right.
Kwa hiyo kuna shati nikawa nazi design zina maua mazuri, Jux kazivaa sana mpaka zikawa zinaitwa Jux.
Okay.
Kile ndo kipindi ambacho nilikuwa nakomaa sana kuzibrandi.
Da, noma sana.
Kwa hiyo nikatoa shati nikahamishia kwenye nguo sasa na
Unalipambania kombe.
Haina noma. Hongera sana, kazi nzuri mzee wangu, na najua tunaendelea kukupa muda, baada ya hapo tutakuwa mkubwa zaidi.
kuvalisha video kwa wasanii.
Tutamwona sehemu hii.
Ice Boy,
Yeah.
Yeah.
nieleze kuhusu kazi mwanangu, tukaitazame na tuone.
Yes.
Bana, kazi yangu hii inaitwa Sagode. Ni kazi ya kwanza toka nianze mziki ambayo nimemshirikisha Mwenyezi Mungu, nimemwimbia Mwenyezi Mungu.
Huh? Ah.
Nimewakumbusha wanangu wale tunao struggle kila siku kwamba katika haso zetu Mungu ndo tumweke mbele, ndo yeye yani muumba wa kila kitu. Yeye ndo anaumba, sisi tunaibua tu. Yeye ndo anaunda kila kitu. So
Ibiza vipi Ibiza? Jambo la mwanangu liko tayari?
Ibiza dondosha mchongo kama vibe inapungua.
Lilete hilo jambo.
Tayari mletee mzigo, mletee mzigo Ice Boy bwana.
Mletee jambo lake mwanangu.
Umeona? So ni
Alafu yaani hii ndio kama party ya kuzindua EP yako pia. Vipi? Kwa sababu
yeah.
Tinga nambari moja tumekusurprise.
Bana, kwa mara ya kwanza nazindua hapa, ila official EP naizindua Mbugani Ngorongoro.
Na ndo hapa. Sawa, ila wewe hapa huko sawa, ila hapa nayo umekula starehe.
Ah, umeenda kama hivi. Pole.
Sema hapa noma sasa.
Hapa ndo umekula starehe.
Mletee na tissue kidogo apate kupunguza.
Poa.
Sasa vitamu viko chini, inabidi ukoroge kidogo. Wewe umeenda kuvivuta moja kwa moja vitamu.
Mchongo politi.
Hiyo we
Bwana jamaa mbaya sana.
Singomanyagi hiyo.
Bwana mbaya huyu jamaa.
wape wewe utaenda kuwapa habari mtaani kule.
Ukipata kukoroga koroga kidogo vitu vichanganyike. Hii hapa ime vipi konyagi imewekwa kiwango chake au kidogo?
Ya iko kiwango, sema jamaa kama yuko
Au tuongeze?
Hiyo si unaona chap kwa haraka.
vizuri jamaa.
Ah, ndio shughuli ya wewe.
Poa noma.
Mpaka unamuona kwenye tinga namba 1.
Ah, sio kirahisi.
So nafikiri kwa nini yuko hapa?
Sasa nafikiri rahisi. Huu mimi naweza nikasema ndo mtengeneza cocktail namba 1
Wewe ndio shughuli yake wewe.
Bili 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 bili.
Afrika na Mashariki.
Tuendelee bana na EP yetu.
Amini mwanangu.
Mpaka ameng'aa kama hivi, eh?
Ko EP yangu ina nyimbo 4 ila zote zina video tayari. Ila hii ndio video ya kwanza ambayo nimeamua niitoe kwa sababu ndio nyimbo namba 1.
Okay.
Ni video ambayo inaonyesha uumbaji wa Mungu. Nimeishuti mbugani, mbuga tofauti. Nimeishuti Tarangire.
Hari.
DJ7 Hamadai pia uko humu ndani.
Yeah.
Tutakwenda kuwapa nao cocktail zao zikiwa na konyagi.
Watapata mzigo.
Ibiza!
Toka Ibiza boy.
Wanao umeona?
Nimeona sikuwa nipatie mzigo.
Haya, njoo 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 baba, njoo njoo njoo.
Bwana kwanza kabla hujasema lolote bwana, hebu mko mnaongea kati tuko off air.
Wapatie burudani yao eh? Yeah.
Natamani muyaseme on air kuhusu hii set na unyama unaoendelea hapa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah, sure.
Uje watu wasije wakajua namna gani, ngoja wageni wenyewe waseme.
Oh yeah. Ewa.
Bwana, mseme lolote bwana mzangu Seven na madai, mnazungumziaje utaratibu?
Unyama ni mkubwa. Unyama ni mkubwa, investment kubwa sana.
Au sio?
Hatari sana.
Yeah man, yeah man.
Nashukuru kunifuma kwenye hilo kwa sababu nilikuwa namnong'oneza Dula kwamba yes, sijaja muda mrefu.
Hata mimi
Wewe unamjua Sopewi mambo yake. Bana basi pateni burudani kidogo.
nimesikia ukasema
Huyu anaitwa Ibiza mbaya, mtu mbaya kabisa.
Naam.
Unaikoroga kidogo ili ipate kuchanganyika, bila hivyo utacheza na sukari alafu Sababu vitu vitakuwa vitamu sana.
Kwa sababu hiyo ujue hiyo sio kama mtoli kwamba si nini nyama ziko chini, hapana. Hiyo unakuwa utikise chini mzigo uje juu hivi.
Ewa. 7 unakuja sana. Uko active kinoma.
Sana.
Ngoma nyingi, project kibao.
Kabisa kabisa. Naam, naam,
Napenda pia.
Eh bana, da umetisha sana mzee wangu.
naam, naam, naam. No time, no time. Hatuna muda wa kupoteza sisi.
Sure.
Kabisa.
Hongera sana mzee wangu. Safari hii tunaendaje?
Asante sana bro. Safari hii tunakata, hii kata ni remix.
Okay.
Tulitoa original version lakini ambayo ilishia kwenye audio kwa sababu original version ilikuwa ni The Mafik wote. Nadhani ndio ilikuwa ngoma ya mwisho The Mafik kuwasikia kwa pamoja.
Hiyo kata.
Yeah.
Then baada ya kama wiki mbili yule mwenzetu akawa ametutoka, rest in peace. So ikabidi tukae tukaona tunabidi tutie chupa, tunafanyaje?
Wala mwezi, yeah.
Ikabidi tufanye remix ambayo imemweka Lina pamoja na Winnie Nwagi kutoka nchini Uganda, hapo amebaki Hamadai.
Oh yeah.
Yeah.
Hamadai.
Ila Rhino uzuri tunaye hai. Naona kwa nini hajakuwepo Rhino hapo kwenye hiyo project.
Rhino Telling kuna ngoma ambayo nilifanya naye, ngoma inaitwa Tikisa, ni hiyo ngoma ni favorite.
Tikisa bonge la goma.
Ni favorite sana ya Dula.
Tikisa goma fulani hivi.
Yeah man, so
Hatari.
Nalijua ile mzee wangu.
Yeah.
nikaona tena tukitia nyingine itakuwa kama tunatengeneza kundi sasa, nikabidi nimeweke sana pembeni.
Amini.
Yeah, yeah.
Hamadai. Muda mrefu kidogo tujaonana mzee wangu. Upo mjini hapa?
Kabisa, alhamdulillah.
Sikuonioni project na nini kama hivyo, hata amekuja 7 at least na kuona.
Nipo, nilikuwa akaubize kidogo, lakini sikutoa pia project kwa muda mrefu. Lakini kupitia hii project ambayo imetoka ya ndugu yangu kakaangu hapa, basi imefanya nikutane tena na ndugu zangu.
Oh yeah.
Yeah.
Ulikuwa unafanya shughuli gani za kuweka busy hivyo?
Labda kulea
Kibinafsi kibinafsi zaidi haswa ni music.
au ndoa.
Music.
Music sana sana, kwa sababu siwezi ni msanii anatakiwa awe na package ya kutosha kwenye stock yake ya nyimbo.
Kweli.
Ya, kwa hiyo isije kuwa kwamba unatoa wimbo mmoja mkali, watu washauaminia, watu washaupitisha, watu washaruka, wanakusikilizia, sasa unakuja na mkwaju gani?
Man.
Unaanza tena, yani kwamba ushatoa wimbo ndo unaenda studio.
Haya kwa miosho.
Hiyo ni miayusho.
Lazima upagawe.
Kwa hiyo mimi
Alafu imewachanganya wengi sana hiyo.
Mtu anatoa mkwaju mmoja wa maana, baada hapo haelewi afanyeje.
yani hiyo ni inawapa wengi stress kwenye namna ya muziki.
Nakota friend. Sure.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi niliona nigigee kidogo break ya kuweka vyuma vyangu kwa usawa ambavyo tayari vishasetika,
Kwa ushaviseti tayari.
Kwa sasa hivi
na baada ya ili tukio la Kata remix ya my bro hapa, basi nafikiri maajabu yataanza.
Oh yeah.
Bwana, mimi mzangu hii najua haihusiki, lakini kwa sababu mhusika yupo alikuwa siwezi kumpata sehemu yoyote zaidi kukutana hapa ofisini, ni kama niulize kidogo.
Niambie.
Au hujanipa ruksa Rais wa Bongo Flava, kwa sababu ni Rais wa Bongo Flava bwana.
Karibu karibu mzee wangu, karibu. Nakusikiliza sasa mimi na wewe bwana.
Na hili jambo nalouliza kwa ajili ya kupigania tasnia ya Bongo Flava.
Surprise.
Bwana, mimi naomba nijue mzee wangu ile uvunjikaji wa The Mafik wewe imekuathiri kiasi gani? Nimesikia imevunjika. Sasa kama haijavunjika, uweza kusema haijavunjika. Stepewisi umejichanganya, fanya mambo yako. Uvunjikaji wa The Mafik bwana, wewe imekuathiri kiasi gani?
Kiukweli Sepewisi hapo utakuwa kidogo kama
Nimekosea.
unataka kunigombanisha na raia.
Mzee, mimi nimeuliza.
Nitazungumza vitu vingi alafu sijaja kwenye hilo.
Sema ulivyo navyo.
Sio
Usimalize vyote.
Sijaja kwenye hilo.
mbaya, wewe ni kidogo tu kwa ajili kuna watu wanatutazama kutoka kila pande za dunia na message kutoka Norway hapa.
Usimalize vyote. Yeah.
Kwa hiyo ngoja tuelezee nikae kwa huku.
Haya bana.
Wewe tuambie chochote.
Nitaomba ruksa, nitalizungumza hili kwa mara nyingine, kwa muda mwingine.
Yaani kwamba?
Kwa leo niliacha.
Oh yeah.
Yeah, nitaomba radhi kwa hilo, kwa wanaonitazama na waliokuwepo.
Okay, lakini ukirudi of course tumekuelewa, lakini ukirudi utarudi kama solo artist.
Yeah. Chochote. Kwa sababu nilisema nilikuwa break, nitarudi baada ya tukio hili la Kata ambalo limetuleta hapa.
Sasa mimi nasema nitarudi, sio tutarudi. Kwa hiyo mzee wangu unaweza ukajiongeza.
Ina maana
Mimi chukua tano. Mimi sio nakubali mwanangu.
Sasa sema nitarudi. Kwa hiyo wewe kabisa Rais wa Bongo Flava.
Mimi nakubali, sitaki kupinga. Amini mzee wangu.
ina maana ni kwamba kwa leo ikiwa ni topic ni kuhusu The Mafik, kuhusu Hamadai, nitakuwa nimeingiliana kidogo na hichi
Mimi
Lakini muda tunao
hii tuliomba tu.
kilichotuleta hapa.
mwingi tu.
Ndio tuliomba tu hii kwa wewe,
Muda tunao mwingi?
Muda tunao wa kutosha.
yani kwa ziada. Yani tunajua tu kwa sababu
Ni wewe tu.
Kwa sababu muda tunao mwingi, nilikuwa naomba kuna kitu nikiweke sawa kabla ya hilo swali ambalo nimeulizwa na Sepenga.
Karibu sana. Karibu. Karibu.
Mara ya mwisho kuona interview ya mmoja kati ya memba mwenzangu wa kundi la The Mafik, Rhino, aliyokuwa hapa na Dogo mmoja anaitwa Smaina ambaye alitushirikisha wimbo kipindi marehemu yupo.
Rhino. Yeah.
Yeah.
Sawa?
Smaina udogo wapi yule Musoma si wapi?
Kama Rhino anafanya naye kazi pia mwana.
Ndio.
Yeah. Mara mwisho alikuwa hapa wakitambulisha wimbo wa huo ambao Smaina huyo dogo alitushirikisha
Ndio.
Naye hatukukuona.
kipindi cha Mbalamwezi. Mimi sikuwepo hiyo siku.
Ndio.
Sio, unanielewa? Lakini nilivyoiona ile interview kesho yake kupitia YouTube sikupendezewa.
Nini ambacho hukupenda?
Nini ambacho sikupendezewa nacho ni the way ambavyo yale ambayo yalikuwa yanazungumzwa au kitukio ambacho kilichokuwa kinanijadilia.
Ndio.
Sio, unanielewa? Sisemi nilikuwa najadiliwa vibaya ama vizuri, lakini mimi sikuridhishwa nacho.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu hii ni sehemu ambayo wanaangalia watu wengi.
Ndio.
Of course.
Hii ni sehemu ambayo kubwa na ni fursa kwa sisi vijana kuonyesha namna zetu, talent zetu na vitu vingine kadhaa kadhaa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ukiongea kitu tofauti kuhusu, yani kwa mfano mimi nikaongea kitu tofauti kuhusu Dula mahali ambapo kama hapa tayari wanaotazama hichi kitu washa note kwamba Dula ni 1 2 3.
Bas, bas, bas.
Sio, unanielewa vizuri?
Piga fundo kidogo bas, bas, bas. Piga fundo kidogo bas. Ibiza, Ibiza tuko wote lakini Ibiza.
Tupo wote.
Mjipange na ugeni mzito leo.
Ndo nasikia mzee wangu.
Kwa hiyo
Konyagi zipo za kutosha.
We nawakalisha.
Haya, sawa.
naweza kuendelea?
Tuendelee mzee wangu.
Apige na fundo.
Kwa hiyo kabla sijajibu hayo ndio maana
Kashapiga fundo.
Apige fundo kidogo.
nikasema nitarudi. Ila ili kwa sababu lilishatokea ndio naliweka clear ili
Haya.
Lakini siku ile nakumbuka nilimwambia akupigie simu, hukupokea simu lakini.
ndio hayo yote ndo naeka, ndo narudi hapo.
Alitupa.
Ndo narudi hapo.
Nilipisha kidogo.
Ndo narudi hapo. Kiukweli ile siku kwa nini nilijisikia vibaya baada ya kuona ile interview kesho yake? Siku ya interview yenyewe, ile siku ya interview ndio siku ambayo yule dogo ananitafuta mimi kunipigia simu kwamba bro, uko wapi?
Yeah. Tuna interview. Yeah.
Kwa mazingira niliyopo, ye mwenyewe ni shahidi huko alipo sasa hivi kama ananitazama. Alikuwa ananisikia kabisa niko kwenye usafiri, kuna mahali naelekea.
Okay.
Mchana. Interview ni usiku, Friday Night Live, ananipigia mchana.
Da.
Nimemwambia ndugu yangu, nasikia hata huo upepo, nipo kwenye usafiri naelekea kwenye tukio muhimu la kimsiba. Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Nimefiwa, naelekea huko shamba mchana huo. Nilikupigia kwa sababu ya interview, nilikuwa nimepata interview pale East Africa kwa ajili ya kutambulisha ile jambo. Kwa hiyo kwa sababu umeniambia uko mbali na kweli nasikia, sijajua kama utaweza kuwahi ama utaweza. Nikamwambia si rahisi kiukweli, kwa sababu ndio naelekea saizi na huu ni mchana. Sio, unanielewa? Kama nitaweza kuwahi basi inshallah nitakuwepo, lakini sio rahisi. Nikamweka hiyo kwenye hiyo nini. Akasema basi haina noma, na kwa sababu hata mimi nimekushtukiza, nimekupigia mchana huu na tukio ni usiku, basi family acha nimcheki brother, nitajua namna gani ya kufanya ya kusort.
Ndo akarudi kwa Rhino.
Karudi kwa Rhino. Sijajua kama Rhino alishapangwa muda mrefu au naye ilikuwa ni kama mimi amepigiwa ile siku, hiyo sijui.
Okay. Au naye ilikuwa zimamoto kama wewe. Lakini wale wanafanya kazi pamoja, kwa hiyo obvious walikuwa pamoja.
Yeah, ni kweli.
Sababu Rhino alikuwa kama anamsimamia hivi kidogo design.
Kwa hiyo
Ni kama manager fulani hivi.
Wewe tena unapiga mihuri.
Mimi
kiukweli siku ile nilirudi, lakini nilirudi usiku kwenye majira ya saa 3:30 4 kasoro ndo naingia home.
Ndio. Au 3:42.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio mzee wangu.
Ndo naingia home. Alafu nilikuwa nisha sahau kabisa kama, yani sio kusahau, yani nilikuwa kwa sababu tayari nilishatoa hiyo uhudhuru kwa dogo kwamba nitachelewa kurudi au hata kama sina uhakika kama nitawahi kwanza kurudi kwenyewe.
Issue za interview.
Kwa nilivyorudi tu mimi moja kwa moja na ule uchovu, na kwa sababu kulikuwa ni mbali, nilivyorudi tu mimi nikafanyaje?
Kujipumzisha.
Nikajipumzisha na simu nikaeka kushoto, nikapumzika zangu.
Okay. Kwa hiyo kuanzia hapo wauni wakakunja, kaona kama unawapisha.
Kutokea hapo kesho yake sasa, baada ya kuona ile interview, ndio naona kuna segment fulani ambayo mimi nilikuwa nimeuliziwa. Wewe ukiniulizia mimi mwana yuko wapi? 1 2 3. Sikupenda dogo alivyokuwa Anaelezea. Yani kama ni kitu ambacho mimi sikumwambia chochote.
Kwa hiyo ameelezea tofauti na ulivyomwambia wewe.
Sio, umenielewa? Yani kama taarifa ninayo wiki kabla au siku tatu au mbili nyuma, ina maana ni kweli Dula wewe unatoa interview leo, yani leo mtu anakupigia simu nataka
Naelewa hizo.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
FNL unampa?
Tuna utaratibu.
Kuna utaratibu huo.
Taratibu.
Tuna utaratibu.
Bana, interview anayoizungumzia Hamadai unaweza kuitazama kupitia YouTube ya EastAfricaTV kama ilikupita.
Ndio.
Nenda YouTube pale tafuta Rhino na nini, utajua namna ya kufanya, utaiona.
Kwa hiyo kwa nini mimi nitafutwe ile siku? Ni mchana afu interview ni usiku afu niko mbali. Kwa hiyo niliona kabisa kwa sababu dogo nishamjibu vile.
Sasa ulimcheki Rhino kumwambia wewe dogo vipi, mbona anazingua, anaongea nini huyu?
Sikumcheki. Sikumcheki kwenye hilo kwa sababu sikujua walikuwa walipanga nini na sikujua walikuwa wameongea nini, kwa sababu hata wewe ulimuuliza.
Sawa.
Yaani swali hilo lilikuwa kwa wote wawili, yule dogo na Rhino, lakini wote walijibu kinamna ambayo kama yani mimi ni mzinguaji yani kwenye ile siku.
Yeah. Ndio maana nikamwambia Rhino akupigie simu. Sawa, okay.
Kwa
Na ilikuwaje kwenye uzinduzi wa kazi ya Rhino? Alikuwa na party yake na alisikitika sana kukukosa. Alisema wewe ni ndugu yake, ulifaa uwe mtu wa kwanza kuwa pale, lakini hakukuona.
Kweli? Na mimi sikumuona.
kwanza nilisafiri, lakini pili sikuwa nimejua.
Okay.
Kiukweli sikuwa nimejua wala yani sikuambia chochote.
Hakukwambia. Limeisha hilo.
Invitation haikuja.
Oe, hujaalika mtu, kwa hiyo acha mambo yako.
Ah, kabisa huku na usipoitwa maana fanya mambo yako.
Seven. Tuangalie kazi mzee wangu, au sio?
Kabisa kabisa.
Umeridhika Mr. Paris?
Mimi nimeridhika, lakini kwa sababu tuna E-News tutaendelea naye mazungumzo mengine.
Sawa, limeisha hiyo.